Official mke, uko vizuri?
Niko vizuri sana, yani tena yani sana na sana na sana.
Unajisikiaje Simba Sports Club kumfuata Young Africans?
Yaani fulani niliokuwa naye huwezi kuelezea. Yaani leo nimeshangilia magoli yale alivyokuwa anaingia mpaka mshipa wa kichwa na Yesu ulikuwa unataka kupasuka. Mpaka nikasema hebu ngoja kwanza nitulie, nisije nikapata pressure nikatoka damu za pua. Jinsi nilivyokuwa nimefurahi magoli alivyokuwa yanatengenezwa. Chama sana msema mzee, Chama anatengeneza magoli. Jamani, jamani, hem lete maneno mengine.
Tumewashuhudia Simba Sports Club wakipata ushindi wa bao 3-0, lakini Young Africans naye pia ambaye ametangulia katika hatua ya fainali alishinda goli 2 dhidi ya Azam Football Club 2-1. Umefurahi? Tutarajie mchezo wa namna gani wa fainali ukitazama mchezo wa jana na mchezo wa leo?
Kwanza cha kwanza nampongeza kocha wetu. Kocha wetu ni bonge moja la kocha. Kocha ambaye anajua mbinu na anajua kabisa mimi naenda kucheza dabi. Sitaki kabisa kuweka kikosi kile ambacho kitachoenda kucheza dabi. Ndio maana akachanganya watoto, kachanganya wakubwa. Yaani kachanganya changanya mpaka tumepata ushindi. Alivyoona watoto wanataka kunichanganya, akamuingiza Mwalimu, akamuingiza Aura, akamuingiza Chama. Pale kati kamweka Kagoma. Muona kazi? Sasa Kagoma alichokuwa nakifanya wenyewe wanaona. Viongozi wa Yanga wako juu pale na benchi lote la ufundi wanaulizana itakuwaje itakuwaje, michezo yao hawataifanya tena, maana siku zimebaki chache, tunaenda kuwafunga Muungano.
Mchezo wa Young Africans.
Michezo lazima ichezeke, Ndondo Cup tu michezo inachezeka sasa hizi klabu kubwa.
Hawakosi michezo, hawakosi michezo.
Klabu kubwa lazima michezo ichezeke, muda ni mchache. Umeona? Muda ni mchache.
Tulikuwa tunamwongelea Selemani Mwalimu mara kadha na ukawa unaniambia bado hakupi kile kitu ambacho wewe unatamani akitoe. Selemani Mwalimu huyu hapo anafunga kwenye michezo miwili back to back. Nini ambacho unakiona kwake?
Nimekwambiaje? Wachezaji wa Simba sio kama hawana uwezo wa kushinda. Wachezaji wa Simba wana uwezo, wanatakaga wenyewe. Kwa hiyo sasa sisi usimuona wanafunga magoli. Mwalimu anasimama sehemu sahihi, anafunga goli zuri mpaka tunalishangilia na tunafurahia. Umeona? Kwa hiyo Selemani Mwalimu, naomba tulia, goli lako lilikataa. Unaambiwaje? Malipo hapa hapa duniani. Sasa malipo yatakuwa tarehe 29. Si goli lake walimdhulumu. Sasa tarehe 29 atafunga goli lake zuri tamu. Alafu sasa hilo na hilo walikatae.
Una matumaini makubwa sana na Simba kwenye fainali.
Vibaya sana. Yaani kwanza na matumaini ya tarehe 3, na matumaini ya hiyo tarehe 29. Yaani hawa watoboi nakwambia. Hizi zote mbili zote tunawafunga.
Mnashinda mechi zote mbili.
Mechi zote tunashinda.
Zote zote tunashinda.
Ulikuwa una kilio sana mechi kupelekwa Benjamin Mkapa ya tarehe 3 ikapelekwa Meja Jenerali Isamuhyo na ukaniambia umefurahi sana. Hii mechi ya tarehe 29 inaenda kuchezwa pale New Amaan Stadium. Una mashaka na uwanja?
Sina mashaka. Sina mashaka. Yaani kama ni maeneo ya kisiwa. Maana si Zanzibar si yote ni kisiwa. Kama kitu kimepelekwa kisiwani, yaani kule kisiwani ndo kitenda kujulikana. Au sasa nasema kule ndo kwao. Sasa kule sio kwao, kule kwetu sisi. Na ule uwanja ule pale wa Amani, kuanzia sasa hivi sio wa kuogopa tena sisi. Hata mechi zetu za kimataifa sio wanatuleta figisu figisu. Tusicheze Benjamini, wanatupeleka kule, finali walitupeleka kule. Sasa ule uwanja sisi tumeshauzoea. Yaani ule uwanja sisi tumeshauzoea na tushajua hapa pako hivi pako hivi. Umeona tunavyotupia magoli. Sasa subiri hiyo tarehe 29 watu wanavyoenda kulia.
Hatutasikia masuala ya kutoboa vyumba.
Kutoboa vyumba hiyo wanajua wenyewe. Sisi wengine hatujui. Sisi tunajali tu kufuatilia mpira, kama walitoboa vyumba, kama waliweka sijui makamera, watajua wenyewe. Kama wanataka trend zao hizo, sisi hatuna habari nao. Sisi leo tunatamba na Simba yetu na jezi zetu kama unavyotuona tumeshine.
Mmeshine.
Tumeshine.
Haya bwana, tuendelee na mahojiano. Tumemuona Neo Maema akiibuka kama nyota wa mchezo. Kwa upande wako, nini ambacho unamuongelea Neo Maema kwenye mchezo wa leo?
Maema kama Maema anajulikana tangia alivyotoka Mamelodi. Yaani Maema tangia atoke Mamelodi. Kwanza alituonyesha chane. Tulikuwa tunamuona Maema. Yaani Maema nafasi yake sio kama wengine. Maema akiwepo katika nafasi yake anaachia mashuti, anafunga magoli. Na ndio maana magoli yake yanakuwa magumu sana akifunga. Kwa hiyo Maema mwachani kama Maema. Mimi sasa hivi yani sisi hapo hujamzungumzia Luemba. Luemba yuko nje hajacheza hapo. Alafu kuna dogo fundi Kibabage.
Kibabage. Tuna vyuma, yani tuna vyuma.
Jamani, jamani Umeona kazi hiyo?
Kibabage hajabemendwa, toto mdogo sana mbichi.
Kwanza mimi nasema tuwatoe tu wasiwasi. Sisi tunajiamini. Hata ukiangalia mechi zetu zote tunazocheza, mechi zimenyooka. Wachezaji wana pasi ambazo zinafika na kila mchezaji anaonyesha uwezo wake. Kuhusu swala la kufunga sio issue sana, kila mchezaji afunge, lakini mpira uwanjani unachezeka. Pia tunashukuru tuna kocha mzuri ambaye anajua kucheza na wapinzani wetu.
Mbinu.
Kikosi cha kwanza kilivyoanzishwa, kila mtu alisema huyu kocha mbona katuanzisha kikosi hichi? Mbona kama hii mechi vile watu tunaona kama hatuitaki. Lakini kocha alikuwa na maana yake ili wasijue kwamba sisi tunaenda kucheza mchezo gani pale uwanjani. Baadaye sabu tatu tu ndo zilizobadilisha ubao zikasoma tatu.
Basi
Sabu tatu tu za watu watatu ambao wameingia. Kwa hiyo sisi tunajiamini, sisi tuna timu. Sisi tumekamilika kila idara. Kwa hiyo sisi hatuogopi. Sisi tunawataka huku kwenye muungano ili tuungane vizuri.
tunawataka tena.
Alafu tunawataka FA, alafu tunawasubiri NBC, hiyo NBC tunawasubiri na tunawataka sasa hivi tuwapeleke katika uwanja wa nyumbani. Hatutaki Mkapa, sio wamepazoea. Sisi tunataka tuwapeleke uwanja wa nyumbani. Sisi hatuchagui uwanja. Yaani popote tunakanyaga. Sisi ni wachezaji. Yaani sisi hapa timu yetu, kiufupi timu yetu imenyooka. Sio ya figisu figisu, sio ya kutoboleana vyumba, sio ya hivi. Kama wamesema tumeutaka na sisi tumeutaka kweli.
Na
Tunaenda tukaonyeshana, tunaenda ghetto, yaani tunaenda
Mnakuja geto.
tunaenda sasa siku hiyo sasa ndo tutajua mwenye geto au mvamiaji.
tumejikoki, soma siala. Au mvamiaji.
Hiyo siku ndo tutajua
Julikana.
Tutajulikana hapo hapo.
mwenye geto au mvamiaji.
Au mvamiaji. Na mimi ningeomba hii mechi ambayo tutacheza kwetu nyumbani NBC hapo tarehe 3 Meja Isamuhyo, ningeomba kwa heshima, semaji wa kafu, semaji wa taifa, semaji wa mpira Tanzania ni mmoja tu, Ahmed Ally.
Kwa heshima
Yaani hizi salamu zetu azipokee. Tungeomba yani kiingilio cha chini kabisa kima iwe 50,000.
50,000.
Iwe 50,000.
50,000, VIP laki.
Kwa sababu
Mtaingia.
Jaza.
washabiki wa tutajaza wachovu.
Tutajaa hata wakija wawili, hata asipokuja hata mmoja, sisi wenyewe tutajaza uwanja wetu.
Bwana hizi piskali.
Yaani sisi Simba wenyewe tutaujaza uwanja, hata wasipate tabu, wakae nyumbani wakanunue visimbuzi vya Azam, waangalie, walipie ving'amuzi yao kabisa.
Piskali.
Lakini uwanja wa Meja watu wache sisi wenyewe, watu waachie. Kazi ndogo sana sisi kwetu tuna yaani kiingilio cha chini kiwe
Kwa 50,000.
Wewe unashangaa 50,000.
50,000.
Uwanja wa Benjamin Mkapa unazinduliwa, ilikuwa mechi su na nani Brazil su ni nani wale kiingilio Brazil su na nani kiingilio kilikuwa 50,000. Kwa hiyo usishangae.
Simba mnaweza?
Simba sisi tunazo shida zetu sisi.
Tunaweza. Na hapa unavyotuona tunalala usiku wa leo tu hapa.
Alafu nikwambie siri moja, washabiki wa Simba kwanza wana pesa. Sio mchovu, sio mnyogongo. Yaani ukienda sehemu angalia wachezaji wa Simba na wa Yanga wana ufanano? Hawafanani. Na si jana nilikwambia sisi mla ndege tunamla ndege, tunamla na tunampiga manati tunamla.
Tunampiga manati.
Alafu tarehe 29 tunaenda chura si aliwi. Sisi tunamla chura safari hii.
Siku hiyo tunageuka China.
Safari hii sisi chura tunamla kwa kuwatoa hofu mashabiki wa mnyama nguvu moja. Yaani mmoja kufunga safari leo afungashe mizigo yake. Boti zipo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka linakuchwa. Boti zipo pale Azam. Kwa hiyo safari ni Zanzibar. Tuna uhakika na tunachokifuata. Tuna uhakika tunaenda kula chura safari hii jamani. Tunatoa sumu. Wachina wanakula.
Zanzibar mtakuwepo?
Zanzibar tunakuwepo kwa wadau wapo, nakwambiaje? Sisi hapa si wanatuona, sisi tuna wadau. Wadau watatupeleka sisi Zanzibar, sio shida zetu sisi. Yaani wadau wapo, tunaenda Zanzibar na chula, si watu sisi wanasema oh chula sijui Tanzania sijui ana sumu.
Ana sumu.
Sasa yule chula yule mimi nampasua katikati afu namla bila kumchemsha. Bila kumchemsha.
Kumchemsha.
Na sasa hivi chura wamejaa, hawana thamani. Yaani hapo mvua imenyesha hawana pa kukaa, hawana pa kukimbilia chura. Kila atapokimbilia sisi tupo. Umeelewa eh? Mimi namuomba Mo aendelee nguvu moja, aendelee kupambana.
Sana sana.
Mo endelea kupambana na Simba yetu.
Tunapenda Mo, tunapenda wachezaji, tunapenda
Tunakupenda Mo.
Tunakupenda jamani, jamani.
Jairuti, katuheshimisha Jairuti.
Tunakupenda.
Tunapendeza, tuna mitoko
Bado tuna imani na wewe.
Nakwambiaje? Bado tuna imani na Mo, bado tuna imani na viongozi. Mshikamano ndio ambao unafanya timu inafanya vizuri.
Ndio
sana.
Wamekaa, wameongea, jamani timu hii tuwe wote pamoja, tusibaguane baguane.
inapambana.
Wamekaa wamekuwa kitu hicho kimoja.
Kimoja.
Mbona mpira uliochezwa mpaka mwenyewe nani Baraka Mpenja anakuambia linachezwa bonge moja la mpira.
Pila basmati imenyooka.
Pira safi, pira sio pira la jana Azam kataka mwenyewe matokeo.
Mpira biliani ngamia.
Jana kulikuwa hakuna mechi.
Sio ngamia, we ngamia si wanachinja nani bwana?
Yaani kwa jana kulikuwa hakuna mechi. Yaani jana ule sio mpira.
Jana kulikuwa hamna mechi.
Kwa mtu yoyote anayejua mpira vizuri ule jana Azam hawajatenda haki. Mpaka tukawa tuna wasiwasi au Azam kidogo kuna namna wameminyiwa na watani nini. Lakini tukasema so far kwa sababu sisi tunajilipua. Sisi tunajua tunachokifanya na ndio maana hatujatetereka leo. Tumecheza mpira. Hatujataka sijui hao watoto sijui nini tucheze nao mpira, hatujataka.
Yaani mimi leo nitaenda kulala wapi?
Yaani tulikuwa jasho na damu hii mechi ya leo tushinde ili tukakutane nao.
Leo mimi kama sina yaani mimi leo sio nikakeshe wapi leo?
Wajue kwamba na sisi tunawataka vile vile.
Mimi niwashukuru sana, tutakutana Zanzibar.
Haya, asante.
Inshallah.